Unaweza enda hospitali. Guys, sijui kama hiyo record ni kama iko inachukua, sijui ndio imeanza, sijui, wacha tu nirudie tena. Leo nataka kuonyesha njia ya kuweza kujitibia pale nyumbani infection sugu, infection ku bakteria ya aina yoyote yenye iko kwa mwili, bakteria mbaya iweze kutoka. Na hivi viungo unaona kitunguu, ginger na turmeric. Hiyo turmeric unaona hapo ni fresh ama njano. Hizo ndio tutaenda kutumia, na gloves na ndimu, mdalasini na kitunguu saumu na asali pure. Hizo tu. Na hii ni antibiotics nzuri sana yenye unaweza jitengenezea mahali popote na pale nyumbani, na haiendi tu kutibu infection peke yake, inakupatia faida nyingi sana kwa mwili, kwa sababu hizi vitu zote ni viungo, ni dawa, na kila kiungo hapa kinafanya kazi zake zenye Mwenyezi Mungu ameijalia kuifanya. Nawaambianga vyakula tu ni hizi dawa, ni vyakula zenye tunakula, na hata dawa zenye tunakunywanga kwa maduka zinatengenezwa kutokana na mimea, na mimea ndio hizi tu. Kuna dawa, kuna capsules za hii turmeric, ziko. Kwa nini usikule turmeric fresh mpaka uende utengenezewe? So tumekuwa tukisumbuliwa na infection saa zingine huku Gulf, na kama venye mnajua huku Uarabuni kuenda hospitali si rahisi. Unaweza ukakuwa pia wewe ni kemboi, hauna vitambulisho, hauna stakabadhi za kukuwezesha kuenda hospitali. Kwa hivyo hiyo hautaenda hospitali. Unaweza bado ukakuwa kwa nyumba, kupata Mwarabu mwenye atakupatia nafasi ya kuenda hospitali ndio shida. Na pia anaweza akakupatia nafasi ya kuenda hospitali, labda uko na infection, ukaenda pale ukapatiwa dawa zako. Lakini wakati mwingine hizo dawa zinaweza zikakosa kumaliza ile shida, kwa sababu hivyo tu, ama ile shida ikarudi. So sometimes unaweza ambiwa urudi after 3 months. Hiyo 3 months my friend, hautawahi patiwa nafasi ya kurudi, utaambiwa ulienda hospitali na kalas. Kama hutaki kazi hiyo, kusema tu urudi hospitali juu uliambiwa urudi, ilete kelele nyingi mpaka wewe mwenyewe usemee wacha ikae. Sasa hapo ndio ile ugonjwa kumbe haikuisha vizuri, imerudi. Na sisi tunasemanga ama Wakikuyu wanasemanga ile ugonjwa imerudi ndio inakujanga kukumaliza. So guys, hebu imagine hizi vitu unaweza zitumia hata bila ya kupata hiyo infection, zina kuprotect. Na ni vitu ziko hapo kwa nyumba tu, utachukua uchemshe na ukunywe. Ama ukule zikiwa mbichi bado ni sawa. So guys, usikubali umie, uende nyumbani umechoka, uende nyumbani ukiwa na maradhi, tule tu pesa umekusanya, kashamba umenunua, ng'ombe umenunulia mama yako, yote imalizike kwa kujitibia. Tumekuwa tukiona visa za watu wakitoka huku Gulf wakiwa wagonjwa, sometimes tunasema wanateswa. Licha na ya kuteswa, pia kuna magonjwa. Magonjwa inaweza ikakupata kila mahali, na pia kifo inaweza ikakupata kila mahali. So hizi vitu bado sitapika, sita nini zote juu bado nitachukua zingine za kupikia. Kwa hivyo wakati unapikia Mwarabu pale chakula yake, toa twako tudogo, tengeneza dawa yako, kikombe, kunywa. Hii ukiamka asubuhi, kunywa ukiwa empty stomach, kunywa asubuhi, kunywa saa 7 na jioni ukienda kulala. Na ujue hii sio kama zile dawa za duka, hii hata ukunywe mara ngapi haitakupatia madhara yoyote, mbali itazidi tu kukuimarisha afya yako. Unaona? Na itaimarisha afya yako mahali pakubwa sana. Kwanza hii kitunguu yenyewe ukishachanganya hizi vitu zote inakuosha ini. Ini yako inakuwa nzuri, inaoshwa vizuri, pamoja na kukutibu bakteria yeyote mbaya yenye iko kwa mwili yako inaenda kufagiliwa na hizi vitu, na pamoja na kama uko na shida ya infection, kaswende, gonoria, zote zitaisha biidhni la, yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuendelee. Na kitunguu ina faida nyingi sana, ukikula ikiwa mbichi ama ukule Ama uchemshe venye nataka kuichemsha, ina faida nyingi sana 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 guys. Hatutaweza kuongea leo kwa sababu leo tulikuwa tunaongea kuhusu infection. Kitunguu ni nzuri sana mkuwe mnakula, hata mnaonanga venye Wahindi wanakulanga zikiwa mbichi, hata huku Arabu tunaonanga kuna hii kitunguu ya white wanaikulanga sana ikiwa mbichi, ambapo ni nzuri, inakupatia faida nyingi sana kwa mwili, pamoja na ku boost immunity zako, kukutoa hizo bakteria mbaya mpaka zenye ziko kwa mdomo, na kuongeza joto mingi sana kwa wanawake na kukuosha utumbo wa kizazi. Yani iko na benefits nyingi kabisa. Hii nitaishaga. Iko na benefits nyingi sana. Saumu tunajua faida ya saumu, licha na kunuka vibaya kwa mdomo. Mi naambianga watu, unaona unaweza ukakatakata kama hako na ukameza na maji kama dawa, itaenda kufanya kazi mzuri sana huko kwa tumbo. Mi hivyo ndio nafanyanga. Juu kitunguu saumu ukiipika pia inaisha zile nguvu. Unaona? So ukizoea kuikunywa ikiwa mbichi inakuanga nzuri sana. Zoea kula chakula yako ikiwa na hizi viungo zitakusaidia sana. Ndimu tunajua ni nzuri, cloves ni nzuri, na hiyo mdalasini. Hizo ndizo dawa zenye utajitibia nazo kwa mchanganyiko wote huo, itakuponesha bakteria, yani itatoa bakteria wabaya wote na itaacha wale mabakteria wazuri, na itakuosha ini yako itakuwa nzuri. Lakini leo tumeongelea kuhusu infection. Unajitibia tu pale nyumbani ukifanya kazi zako na bado unaendelea kukunywa hizi madawa zako. Kwa hivyo usingoje mpaka uumie. Unajua infection ikikaa sana kwa mwili inaharibu figo. Sawa, figo zikiharibika, hapo ndio ninawaambia kitu yote yenye umejichangia yote inaisha, pamoja na ya wazazi, ya jirani, marafiki, kila kitu inaisha kwa sababu ya maradhi. So tuombe Mungu na atuepushe pia na maradhi, na pia tutumie hekima za Mwenyezi Mungu zenye ametujalia uelewa, na ametuambia vyakula, tukule vyakula vizuri, na vyakula tu ndio hizi. Hapa ndio tunapata dawa hapa hapa kwa hizi vyakula. Kwa hivyo tukue tunatengeneza, tusikuwe wavivu. Unajua kuna watu ni wavivu sana. Uvivu ndio inafanya mpaka mtu anafikia kupata maradhi. Kutengeneza kitu kama hii unaona ni kama itakupatia, yaani unaona ni kama ni yako. Unaona ni kama inakuwastia time. Lakini kama huyo mdosi wako akikwambia utengenezee, unachangamka haraka. Lakini wewe kujitengenezea unashindwa. Hiyo ndio waga. Masaa yenye unaharibu kwa simu ni nyingi sana. Tengeneza vitu zako kama hizi. Hata ukitaka ukose kuzichemsha, uzieke zikiwa hivyo hivyo kwa jug. Asubuhi ukiamka unakunywa, hakuna siku infection itakusumbua. Na iwe ni mazoea yako kwa wiki mara mbili kunywa. Jitibu kwa muda wa mwezi mmoja kila siku kunywa hizi, alafu utaona hiyo infection, hata infection yako itaisha, hautajua. Hautajua, utakaa hivi usahau. Mi kuna siku nilikuwa na infection nikiwa Dubai. Nikaenda, alafu matibabu yao ni nzuri juu unaendanga unaingizwa ile kitu ya kuscan, unaskaniwa kama uko na shida ingine yoyote. Kuna watu wanapatikananga umeenda kutibiwa infection lakini unapatikana ukiwa na shida ingine kubwa kuliko hiyo infection. Uzuri wa huku, sijui huku Qatar wanatibuaje, lakini uzuri wa huku wanakutibu vizuri, wanaangalia kila kitu. Hawatibu ati unaenda tu umepatiwa madawa za infection juu unasikia kuwashwa, hapana. Huku vipimo ndio zinafanyikanga. So uzuri wa huku, matibabu ya huku ni afadhali kidogo. So mwingine akapatikana ako na magonjwa mbaya, Na mimi nashukuru Mungu nilipata na tu niko na infection ile ya kawaida, nikapatiwa madawa nikameza, zikakosa hiyo shida haikuisha. So ndio nikaanza kutumia hii njia kwa sababu nilikuwa ninaijua, lakini uvivu. Guys, nataka kuweka maji sasa. Nimeona nimeweka cloves na mdalasini ama cinnamon. Na kuna kitunguu hiyo, vitunguu ziko na aina nyingi, aina mbili. Kwa sababu kuna hii kitunguu moja ilikuwa imebaki. Inategemea maji unaweka kulingana na zile viungo umeweka. Hii maji nimeweka ni kama half liter ama lita moja sijui. So uache hizi vitu ziboil kabisa kabisa kabisa. Hapo kuna tulisema kuna ndimu venye unaona, kuna vitunguu, kuna kitunguu saumu, kuna ginger ndio nimeishiaga inaonekana hapo, na kuna turmeric ama njano. Wacha iive itokote. Kuna cloves ama msumari, hii mnaitangaje? Ndio na kuna hii mdalasini imeingia ndani kabisa. Wacha zichemuke zitokote venye niliwafundisha. Sawa? Wacha iive. Na uzuri wa hizi madawa za kienyeji, hii itaenda kukutibu vitu nyingi sana. Si infection peke yake. Hii itakuongeza joto kwa mwili, itakuongeza nguvu za kiume, hamu za tendo la ndoa. Hii mchanganyiko kwa nguvu za kiume ni hivi ndio unatibia. Ukitaka nguvu za kiume ndio hivi tu yani. Kwa hivyo hizi dawa za kienyeji, uzuri wa hizi dawa ni una benefit mara zaidi. Haitibu kitu moja, inatibu vitu nyingi sana na inakupatia faida nyingi sana. Homa, infection, kuosha maini, kuosha ini, kuongeza nguvu kwa mwili, kuongeza joto kwa mwili, kama uko na inflammation nyingi, kutoa maumivu kwa mwili, hii yote. Na usishangae mwanamke mwenye ulikuwa umekaa muda mrefu period zako zijakuja, usishangae period zako baada ya kukunywa hii, period zako zikienda kutoka, kwa sababu kuna ginger na nimeweka ginger nyingi. Hii mchanganyiko inaweza ikakusaidia na kusaidia period zako kutoka. Kwa hivyo ukiona period zako zimetoka usishangae, sawa? Kwa hivyo wacheni ichemke tu pole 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 ndio ijitengeneze dawa, tukunywe tufaidike. Guys, mimi naona iko sawa sasa, ndio mdalasini. So unaona maji ilikuwa imefika huku na imeishaisha. Kila kitu imejikoroga vizuri. Kila kitu imejitoa sasa. Alafu kamera. Alafu uache sasa ipoe. Si unaona? Unaona? Uache ipoe. Ikipoa hizi vitu usizitoe. Sawa? Usitoe hizi vitu kwa, wacha zikae na hizi vitu mpaka dawa yenyewe iishe. Sawa? Kwa sababu hizi vitu zitazidi. Ukitupa, ukisema utupe, utatupa dawa nyingi sana. Wacha iendelee kukaa na hizi vitu. Kitunguu ndio hizi unaweza kula. Hata hizi hakuna kitu hapo unafaa kwanza in fact kuacha. Hizi ni vitu unaweza tafuna hii, tafuna hii. Hiyo ni kitu unafaa kutafuna vizuri kabisa hii. Hii usitupe. Yenye tu ukitafuna ile kitu yenye huwezi tafuna kwa hapa ni hii tu mdalasini. Hii cloves mimi natafunanga hii cloves hizi. Mimi nazitafunanga vizuri sana. Unachota kiasi na ile maji unakunywa nayo, tafuna, kula. Hii ukiendelea kukunywa kwa muda wa mwezi mmoja, kwa sababu haina madhara yoyote, na ukilose weight usishangae, unaweza pia uka lose weight kidogo. Na faida hizo zote zingine nimewaambia. Hii muda wa mwezi mmoja itatoa uchafu ya aina yoyote kwa mwili yako na kukuacha ukiwa vizuri kabisa. Infection, kaswende sugu zote zitaisha. Na guys, msisahau niliwaambia aloe vera juice ni nzuri, inasaidia sana kutoa infection, na pia niliwaambia vibamia ni nzuri. Sawa?
Vibamia ni nzuri. Zoea kukula hizo vitu, hakuna siku utasumbuliwa na infection, zile kugonyoria, hakuna siku utasumbuliwa na vitu kama hizo. Utakuwa vizuri na mwenyewe utaenjoy life. Hakuna kuambiwa unanuka tena. Unajua infection inafanyanga wanawake wananuka samaki. Hakuna hizo maarufu mbaya mbaya, hakuna. Na mzoe kukula vitunguu mbichi, unaweka kwa salad, itakupatia faida nyingi sana. Na msisahau kusubscribe. Acha tuzime sasa. Guys, ndio hii sasa tumemalizia. Ndio hiyo dawa yangu, ndio hiyo unaiona. Unaweka, wacha tukoroge. So guys, unakoroga hivyo kwanza, ndio inakuwa vizuri. Mi nilisema mimi nakunywa hivyo tu na mavitunguu na kunywa. Haya, asali aki, sina mtu wa kunishikia. Chota asali, weka asali, koroga. Asubuhi ukiwa empty stomach kunywa. Asubuhi ukiwa empty stomach, hebu kunywa dawa yako. Ukitaka unaweza kunywa mara tatu kwa siku. Asubuhi saa 7, jioni. Asubuhi saa 7 na ukienda kulala. Hiyo shida itaisha kabisa. Utakuwa vizuri na utapata benefits nyingi venye niliwaambia, benefits nyingi kabisa. Ukikunywa hizi vitu utapata benefits nyingi kabisa. Kwa hivyo tumia upone, usikae na infection baadaye kuharibu figo. Na kuna vitu za kiasili ziko hapo nyumbani unaweza ukatumia. Na msisahau kusubscribe. Kwaherini kwa sasa.